Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itayotokea, utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana. Bane, msanii kutokea pande za Nigeria anajulikana kwa jina la REMA, ambaye yeye alidondoka Bongo Tanzania kwa ajili ya tamasha moja kubwa la kinyama. Tunaweza kusema kwa 100% ametimiza ahadi ambayo aliweza kuwaahidi wa Tanzania pale The Element kwa kusema kwamba atafanya ngoma na mtu mzima Diamond Platnumz. Ikumbukwe kwamba huyu msanii REMA ni msanii ambaye ana represent fresh kabisa kutokea Nigeria, ukizungumzia new generation, watoto fulani ambao ni wa moto sana, so huwezi kumtaja na kumsahau kumtaja bwana mdogo anajulikana kwa jina la REMA, mwenye nyimbo inajulikana kwa jina la Dumebi, nyimbo ambayo ilitamba kinoma noma. Ikumbuke kwamba mwaka huu kwenye summer playlist ambayo alitoa mtu mzima Barack Obama na mke wake Michelle Obama, aliweza kutaja kwamba katika ngoma 50 ambazo huwa anazisikiliza sana, basi ngoma ya REMA ilikuwemo kutokea Nigeria. Ilikuwa ni track namba 42 inajulikana kwa jina la Iron Man. Lakini sasa huyu mtu mzima REMA ameweza kuonekana kwenye video clips ambazo zimepostiwa na manager Salam K, mtu mzima Mendres mwenyewe kutokea pale Wasafi ameweza kutupostia video fulani ambazo zinamuonyesha REMA akiwa na Diamond tayari studio kwa ajili ya kupika kitu fulani ambacho kimeproduciwa na kufanyiwa mixing na mtu mzima anajulikana kwa jina la Raiza bana. Ikumbukwe kwamba REMA aliweka promise mbele ya umati wa watu wengi sana hapa nchini Tanzania kwamba atafanya ngoma na mtu mzima Diamond Platnumz. So ahadi imetimia, mkwaju unakuja. Unaweza kuwa na maoni gani? Drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Vipi, unazungumziaje collab ya mtu mzima REMA na Diamond Platnumz? Italeta mapinduzi yote kwenye game ya music kuanzia ndani Tanzania na nje ya mipaka? Unaweza ukashusha comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma bana. Mimi naitwa Robi, tukutane wakati mwingine. Usiache kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Mwanangu, wanakuambia kwamba lawama kwetu ni cheo, so shout out to you, much respect.